إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan nastazidu bihi min fadlihi. Wa nashkuruhu shukran nuaddi bihi mazida ihsanihi wa fadlihi. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, tukiendelea na mazingatio katika suratu Yusuf alayhi salam, ikiwa tumefikia katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika imekuwa kwa Yusuf na ndugu zake ayatul lisailin, mazingatio na alama na muujiza nyingi, lisailin, kwa wenye kuuliza, kwa wenye kuuliza habari zao, basi kuna mazingatio mengi sana. Idh qalu, pindi waliposema, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, waliposema ndugu zake Yusuf, Yusuf na ndugu yake, ahabbu ila abina minna, wapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi. Wa nahnu usba, na sisi ni kundi. Yani wao wamejitenga kama kwamba Yusuf na ndugu yake si ndugu yao, wakasema wa nahnu usba, na sisi ni kundi ambalo lina nguvu. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika baba yetu yuko kwenye upotevu ya kutoona usawa ambao uko wazi. Ni si upotevu wa kukosa imani au wa kukosa aqida, ni upotevu wa kutoona usawa kati ya kuwapenda Yusuf na ndugu yake na hawa ndugu wengine ambao wao wanajiona wana nguvu na wao ndio wana maslah na wao ndio wanamsaidia baba yao katika kazi. Kwa hiyo wameona kuwa baba yetu hakuweza kuona usawa katika wanaofaa kupendwa baina yetu sisi na hawa watoto wawili ambao ni wadogo. Tukija katika kuzingatia aya hizi, ndugu zake Yusuf walimlaumu baba yao juu ya mahaba yake kwa Yusuf na ndugu yake mdogo ambaye ni Binyamin. Ingawa hapa alolengwa zaidi ni Yusuf. Hata katika kumtaja pia wamesema la Yusufu wa akhuhu, hawakumtaja kwa jina au aya haikumtaja kwa jina kwa sababu hata yule ndugu yake Yusuf pia amepata mahaba kwa ajili ya mahaba ya Yusuf, yakamfikia pia ndugu yake, namna wanavyosema ulama. Walisema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, Hapa wanachomlaumia baba yao ni kuwa anampenda Yusuf na ndugu yake zaidi kuliko wao. Kikawaida au kwa mtu ambaye nafsi yake imesafika, hana hasad wala hana chuki, akimwona babake anawapenda ndugu zake wawili wadogo, anafurahikia, kwa sababu anaona babangu anawapenda hawa ndugu zangu wawili na wao ni wadogo, wanahitaji mahaba na wanamfurahisha baba yangu. Kwa hiyo anafurahikia akiona babake anawapenda ndugu zake wadogo. Lakini kinyume, wao wakachukulia kuwa baba yao anawapenda hawa ndugu wawili ambao ni wadogo, na kulingana na nafsi zao hazikusafika au nafsi zao hazikutakasika, wakafikiria kuwa hawa ndugu wawili watakuja kushika nafasi ya mahaba ya baba yetu hata wakiwa wakubwa. Makisio ya mbeleni. Naam, inawezekana hali imewaonesha na wao kibinadamu wakafikiria kuwa mahaba kama haya yatakuja kuendelea mpaka hawa ndio watakuja kushika nafasi ya baba yetu, na hao ndio watapata mahaba ya baba yetu hata kuliko sisi wakiwa wakubwa pia. Ingawa hilo pia halimdhuru mtu, kwa sababu ndugu yako kupata mahaba ya babako au babako kumpenda mmoja katika ndugu zako ni fadhila au ni kitu ambacho ni Mungu labda amemruzuku mahaba ya baba, na wewe bado wabakia kuwa ni mtoto wa huyo baba na ndugu wa huyu ambaye anapendwa. Haimdhuru mtu wala haimpunguzii mtu daraja. Lakini wao wakatia chuki na wakachukulia makisio ya kuwa haya mahaba yatakuja kuendelea mpaka sisi tutakuja kuwa hatuna nafasi mbele ya baba yetu au hatuna thamani mbele ya baba yetu. Hapa kitu walichomlaumia kwa kufupisha ni mahaba. Tukija kuangalia, je, tumeamrishwa kufanya usawa katika mahaba kati ya watoto wetu? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha katika mahaba pia kuwe na uadilifu kati ya ndugu, kati ya wake zako, kati ya watoto wako, kati ya ndugu zako? Je, kuna uadilifu katika mahaba? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha kuwe na uadilifu katika mahaba, kwa sababu mahaba ni mailun qalbiyun ila shay au mailul qalbi ila shay. Mahaba ni kulemea moyo kwa kitu fulani au kwa mtu fulani. Mimi moyo wangu umependa kitu hiki, mimi moyo wangu unampenda ndugu huyu kuliko ndugu wengine, mtoto huyu kuliko watoto wengine, mke huyu kuliko wake wengine. Kwa hiyo mahaba ni kitu ambacho kwamba yako ndani ya moyo na leisa min maqduri albashar, si katika uwezo wa mwanadamu kuweza kutasarraf katika kitu ambacho kwamba amekipenda. Yani mtu amependa kitu, basi moyo wake ndio umependa na moyo wake ndio umelemea kwa hicho kitu. Kwa hiyo yeye hana budi na kuweza kupenda kile kitu madamu moyo wake umependa. Kitu gani tumeamrishwa? Tulichoamrishwa ni al-adlu baina al-aulad, kufanya uadilifu kati ya watoto katika kuwapa vitu vinavyoonekanwa na macho. Ndio utakuta katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir Anasema tasaddaqa alayya abi biba'di malihi, babangu amenipa sadaka baadhi ya mali yake, yani babangu amenipa sadaka ya mali katika mali yake. Faqalat ummi, mamangu akasema, Amratu binti Rawaha akasema, la arda hatta yashhada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamake akasema mimi sitoridhika mpaka ashuhudie Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya sadaka kama hii ulompa huyu mtoto na ukawawacha watoto wengine. Mama amekataa mpaka ashuhudie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule babake Nu'man ibn Bashir akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuelezwa akamuuliza, hal fa'alta biwaladika kullihim mithla hadha, je, umefanya kwa watoto wako wote kama hivi ulivyofanya kwa huyu? Je, uliwapa watoto wako wote sadaka kama hii? Yule akamwambia, la ya Rasulullah, nimempendelea huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqullaha wa'adilu baina auladikum, muogopeni Mwenyezi Mungu na mufanye uadilifu kati ya watoto wenu. Katika riwaya nyingine alimwambia, idhan la tushhidni fa inni la ashhadu ala jawrin, basi kama hukufanya kwa watoto wengine usinishuhudishe, kwa sababu mimi sishuhudii juu la jambo ambalo halina uadilifu ndani yake. Kwa hiyo al-adlu baina al-aulad inakuwa katika ata, katika kuwapa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema, i'dilu baina auladikum fi an-nahl, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu katika zawadi, katika kuwapa zawadi. Kama tuhibbuna an ya'dilu bainakum fil birr, kama vile mnavyopenda wafanye uadilifu katika kuwafanyia wema. Wewe mzazi unavyopenda watoto wako wakufanyie uadilifu, wala wasibague baina yako wewe, baina ya mama na baba, basi na nyinyi pia msiwabague watoto wenu, bali mufanye uadilifu. Kwa upande wa wanawake pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa nafaka, chakula chao akiwapa kwa usawa na kwa uadilifu. Kisha akisema Allahumma hadha ma amlik, akisema ya Rabbi, hivi ndio ninavyomiliki. Fala tuakhidhni fima la amlik, usinipatilize katika jambo ambalo silimiliki, katika kitu ambacho sikimiliki. Baadhi ya ulama wakasema huwa alhub, ni mahaba. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu asimlaumu katika kitu ambacho hakimiliki, nacho ni mahaba. Mahaba mtu hawezi akagawanya kuwa sawa sawa, kila mmoja akapata percentage hiyo hiyo, sababu ni kitu ambacho iko ndani ya moyo. Waweza ukawapa vitu sawa sawa, lakini kuwapa mahaba na kuwapenda, yawezekana moyo ukalemea kwa mmoja katika wake zako, ama mmoja katika watoto wako, ama mmoja katika ndugu zako. Kwa hiyo mahaba si kitu cha kulaumiwa ya kuwa mtu amempenda huyu kuliko mimi, ama mtu amependa kitu hiki kuliko hiki. Naam, moyo wake ndio umependa. Sasa ndugu zake Yusuf alayhi salam walimlaumu baba yao kuwa mahaba ambayo ni kitu ambacho mtu hawezi kutasarrafu ndani yake, na wala mtu halaumiwi juu ya kupenda, kwa sababu kupenda ni moyo ndio umelemea kwa kitu fulani au mtu fulani. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, wakasema Yusuf na ndugu yake wanapendeza kwa baba yetu kuliko sisi. Je, Nabii Yaqub alayhi salam alikuwa na kosa kuwatanguliza hawa ndugu wawili kwa mahaba kuliko ndugu wengine?
Kwa namna tulivyoeleza, na hatukuamrishwa kufanya uadilifu katika mahaba, bila shaka hakufanya vibaya. Moyo wake umewapenda hawa wawili, ima ni kwa sababu au bila sababu. Kwa sababu tutaangalia mathalan, utasema hawa ni wadogo na hawa wengine washakuwa wakubwa, hawahitaji tena ile mahaba, hawahitaji atifa ya baba, huruma ya baba zaidi kuliko wale wengine ambao bado ni wadogo, wanahitaji atifa, wanahitaji huruma ya baba na kuchezeshwa na kufurahishwa na baba. Kwa janib nyingine pia utaona hawa wawili ni mayatima, hawana mama, yani yatima wa mama, ingawa kisharia kuwa hakuna yatima wa mama, yani yatima ni mtu alofiliwa na babake, lakini kilugha inaingia kwa sababu wao wamemkosa mama yao wakiwa wadogo. Kwa hiyo kwa sababu ni kama hizo, wao bado ni wadogo, wanahitaji atifa ya baba, hawana mama, na yeye baba ni kama kujaribu kuwaregeshea ile huruma ya mama walioikosa wakiwa wadogo, na pia kujaribu kuwapumbaza wasihuzunike juu ya kumkosa mama yao. Na bila sababu ni kuwa hata akawapenda bila sababu hizo pia halaumiwi, kwa sababu mahaba ni kitu ambacho iko ndani ya moyo, na wala hatukuamrishwa kufanya uadilifu katika mahaba. Tumeamrishwa kufanya uadilifu katika kuwapa zawadi, katika kuwapa vitu, katika kuwapongeza, katika kuwashajiisha. Hiyo pia ikiwa mmoja katika watoto amefanya kitu ambacho ni tofauti na wengine, pia yafaa kutangulizwa yule alofanya tofauti. Kama vile mtoto amehifadhi Qur'ani, wengine hawakuhifadhi. Amepasi kwenye mtihani, wengine wamefeli. Huyo alopasi anafaa kupewa zawadi, na hapo itakuwa hakuna makosa na hujafanya dhulma, bado uko katika usawa. Kwa hiyo wamemlaumu kwa jambo ambalo si la kulaumiwa, ni nafsi zao zimekisia ama imeghilibiwa na shetani, kama vile nyuma aliwaambia pale alipomweleza Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna ash-shaytana lilinsani aduwwun mubin. Nafsi zao zimeanza kuchezewa na shetani, wakapiga mahisabu ya kuwa hawa watoto wakiwa wakubwa pia wao ndio watakuwa ni wenye kupata mahaba ya baba yetu, inaya ya baba yetu, ukaribu wa baba yetu. Kwa hiyo sisi tutakuwa hatuna kitu mbele ya baba yetu. La kufanya ni nini? Nafsi zao wakasema, uqtulu Yusufa, uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Kinachotafutwa hapa ni mahaba, na utakuta namna mahaba inavyopelekea watu mpaka kuhusudiana, hata wanaume. Mahaba ni kitu ambacho watu wanakipigania, ni kitu ambacho kila mmoja anapenda apendwe na watu. Hawa ni ndugu, na mpaka wamefika katika daraja wakasema, huyu ndugu ambaye tena ni mdogo, hana mama, uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au mumtupe katika ardhi ya mbali. Mkishafanya hivyo, yakhlu lakum wajhu abikum, yakhlu lakum wajhu abikum, itabakia kuwa ni yenu peke yenu.
Itabakia ni yenu peke yenu, wajhu abikum, uso wa baba yenu, yani baba yenu atawaelekea nyinyi. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baadaye mtakuwa watu wema. Baadhi ya ulama wanasema wamefikiria kutubia kabla hawajafanya kitendo. Wamesema tumuue Yusuf ili tupate mahaba ya baba yetu, kisha tutatubia. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, mutakuwa watu wema. Yani baada ya kutubia kwa hayo mliomfanyia ndugu yenu, mutatubia na Mwenyezi Mungu atawakubalia na mutakuwa watu wema. Kisha angalia nafsi ya mwanadamu namna inavyomfikisha mtu, pamoja na shetani kuchangia, pamoja na kuwa baadhi ya ulama wanasema hilo neno la uktulu Yusufa imesemekana kuwa waliambiwa na watu wengine, sio wao, lakini bila shaka wao wameridhika. Naam, wengine wanasema kuwa ni wao wenyewe ndio walisema uktulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, aradu qatlahu falam yamut, walitaka wamuue ndugu yao au wampoteze kabisa, wapate nini? Wapate mahaba ya baba yao. Subhanallah. Yani lau na wao pia labda wangefikiria njia mzuri ya kumfurahisha baba yao, ya kumtumikia baba yao na kujaribu kumtia mahaba baba yao, labda wangefaulu. Lakini moja kwa moja nafsi zao, ruuna, uchafu ya nafsi, uchafu wa nafsi umewapelekea wafikirie moja kwa moja wampoteze huyo ndugu yao ambayo ni mdogo sana. Uktulu Yusufa au itrahuhu ardan. Na kitu kingine ambacho kimewaghuri pia ilikuwa wao wajiona washakuwa wakubwa, ndio wakasema wa nahnu usba, sisi ni kundi, na hii ni mahaba ya maslah. Yani kama ingekuwa mtu anapendwa kwa maslah na kwa kunufaisha kwake, basi sisi ni aula. Nahnu usba, sisi ni kundi, sisi ni watu ambao tumsaidia baba yetu. Inna abana la fi dalalin mubin, wakasema baba yetu yuko kwenye upotevu wa wazi. Lakini Yusuf, Yaqub alayhi salam, hakuwa na maslah katika kuwapenda wao, wala hakuwa na maslah katika kumpenda Yusuf na ndugu yake pia. Mahaba yake ilikuwa ni mahaba khalisa na mahaba ya watoto na mahaba ya huruma ya baba peke yake. Hata wao pia lao wangehisi, wangeona yale mahaba ya baba yao kwao, lakini kwa wao hawapati ile huruma ya watoto wadogo, wakaonea wivu ile hali ya mtoto mdogo anavyopata, na hii yatokana na uchafu wa nafsi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe na uchafu wa nafsi zetu na makisio ambayo ni ya kiubaya. Tukisie makisio mazuri na tuwe na dhanna mzuri na tuwe na fikra mzuri kwa watu, ili na sisi pia nafsi zetu zisalimike na sisi pia tusalimike na kufanya ovu au kuwachukulia watu hatua ambayo ni mbaya. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wenye kufanya uadilifu baina ya watoto wetu kwa vitu ambavyo tunawapa, na katika mahaba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wenye kuwapenda watu kwa katika jambo la kheri na katika mambo mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu wa rasuluhu a'lam.